Yale ambayo tumeona kutokana na wale wenye mamlaka sasa hivi is what clearly amounts to abuse of office. Yaani unaweza kutumia mamlaka vibaya, utumizi mbaya wa mamlaka. Madaktari hawa wanaogoma sasa hivi. Tumeona hapa habari imetolewa na Inspector General wa polisi, vile vile yule Koome vile alisema, nasema sasa kuanzia kesho ati watafanya maajabu, watalazimisha madaktari wapende wasipende yale ambayo wao wenyewe kama serikali wanapenda. Hiyo tuna lazima tuyakemee. Katiba yetu kipengele cha 37 kimeweka wazi mwananchi anaweza kufanya maandamano, mgomo, picketing, provided ila tu asitumie nguvu. Madaktari hawana mabunduki. Naona wakisema ati bei ya unga imeshuka na mafuta yamerudi chini, kwa hivyo wasiwe wanafuata popular statements. Now I want to ask, ikiwa unga imepungua bei peke yake, ufisadi nao, yani unaweza kuchange, unafanya exchange program, unapunguza bei kidogo ya unga, alafu unasema watu waibe, waibiane na kuleta hali ya umaskini wa kiajabu. Na sura sasa tunaorodheshwa katika mataifa ambayo hayana uadilifu kabisa in terms of governance. So mambo haya ni mabaya zaidi. Tutapatiwa bolea, na tumesema pale asubuhi kabla ya kuja hapa, badala ya kusema watu ambao wamepatiwa mbolea bandia warudishiwe pesa zao mbolea ya sawa, tunasema ndio warudishiwe, lakini pia mafuno, wakati wa mafuno sasa wamechelewa, wamecheleweshwa, ni lazima wapatiwe ile gharama ama mavuno ambayo walikuwa wanakisia wapatiwe vile vile wapatiwe.